Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. WEMU Online TV leo iko maeneo ya Mwenge Mlalakuwa na nimekutana na Shedrak Paul Mabula. Leo akuletee maisha yake, ni kama simulizi ya maisha yake, na nitakuwa nikimuuliza maswali ya hapa na pale mpaka tutafikia sasa hivi yeye anafanya kitu gani. Na mimi ni Winifrida Mnisi, na moja kwa moja nikukaribishe sana WEMU Online TV. Karibu sana.
Asante, asante, asante mtumishi wa Mungu.
Ni Shedrak kutoka wapi?
Mimi asili yangu naweza kusema ni Mtanzania bara, lakini nimekulia Zanzibar.
Ilikuwaje ukakulia Zanzibar?
Zanzibar ni harakati za kimaisha, nilienda kutafuta maisha kama kijana. Nilipofika Zanzibar kama kijana nikaanza kupambana na utafutaji wa kazi. Na baada ya hapo nilifanikiwa kupata kazi kwa mzee mmoja anaitwa Mwichande Sheha. Yeye alikuwa ni Muislamu. Nimefanya kazi kwa miaka mingi pale nikiwa kama mlinzi, na katika kazi ya ulinzi pia nikawa najishughulisha na mambo ya kuuza soda.
Na katika ulinzi usiku huwa wanasema walinzi wanakutana na mambo mengi sana ya kutisha.
Ni kweli kabisa.
Wewe uliwahi kukutana nayo mauzauza?
Ni kweli mauzauza nilikutana nayo ndo yakanipelekea mpaka kuchukua hatua ambazo mwenyewe sikuzitegemea kuwa nazo. Kuna siku moja nilikuwa natokewa na mtu ambaye yani ukimwangalia hivi naweza kusema kwamba ni misemo na ni uhakika ni kweli ni majini. Kuna siku nilikuwa na tabia ya kufagia usiku pale pale ofisini ambapo nilikuwa nalinda, nikawa natokewa na majini. Siku moja alitokea mmoja akanionya, akaniambia kwa nini unapenda kufagia usiku? Hii hali sisi natuletea shida tukipita hapa njiani, tunakuonya usirudie. Hiyo hali mimi nilichukulia ni kawaida, ni kama vile naota, lakini baadaye nashangaa tu ni mtu yani mrefu, alafu ukiangalia vizuri ni kama mtu hana miguu yote miwili. Sasa hiyo hali mimi ikawa ilinitokea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa sikuvumilia, ikabidi nipate ushauri kwa watu wenyeji kwamba hii hali inakuwa kwaje. Wakaniambia wewe itakuwa kama vile mauzauza, wanaita majinamizi. Sasa cha kufanya hiyo hali isikukute, anza kutumia sigara. Ndio nilipata ushauri huo.
Sasa jinamizi mi nasikia ni ile ukisinzia. Sasa wewe jinamizi gani wakati bado uko macho?
Sasa nafikiri kwa vile walikuwa wananielezea vile hawakupata upana zaidi, lakini mimi kwa sababu nilikuwa macho na nawaambia niko macho, huyu alishauri vile, lakini mwingine akasema kama hali ndio hiyo itakuwa majini. Sasa kama majini najiepushaje? Mwingine akasema itabidi uende kwa waganga. Sema kwa waganga hapana, basi tumia sigara. Ukishindwa sana sigara, bangi hayawezi kukusogelea. Kiukweli na mimi nilijikuta nimejiingiza kwenye mkumbo wa kuvuta bangi. Nimeendelea kuvuta bangi kweli, hiyo hali kila nikivuta bangi kiukweli kama vile hayakutokea. Sasa ndo kama unavyojua starehe nyingine ukizionja tu unajikuta na wewe umebobea. Maisha hayo nikaendelea nayo, lakini baadaye sasa siku moja vijana wenzangu ambao ni wavutaji wa bangi wakaja bangi, msokoto wa bangi kama bangi, alafu akaichanganyia na dawa zinaitwa hashi. Sasa jinsi nilivyovuta ile siku naona kama ilikolea zaidi, alafu unaweza ukasema unajisikia vizuri zaidi. Enzi hizo ndo akili ilivyonituma. Kwa hiyo ndo hapo nilipoanzia nikafanya utafiti kwamba ni nini hichi kimesababisha mpaka bangi imekuwa nzuri kupita kiasi hata vile tulivyokuwa tunavuta mwanzo. Wakatoa ufafanuzi bana, kuna madawa fulani yanaitwa hivi, na haya madawa ukiyavuta kama yenyewe kwa yenyewe ndo raha zaidi. Kiukweli nilijikuta nimejiingiza kwenye mlolongo wa kuvuta madawa ya kulevya, hashi, kokeni zile. Tukawa tunazisokota kabisa, yani hauna haja tena ya bangi yenyewe kama yenyewe. Na ukiona siku hiyo mambo ni mazuri, unaamua kabisa kuifinyanga, alafu baadaye unachoma kwa sindano. Kwa hiyo nilijikuta
Unajichoma ile kujidunga mwilini.
unapitisha kwenye mshipa, baada ya kuvuta puani sasa kwenye mshipa ndio inakuwa raha zaidi.
Kwa hiyo na wewe uliwahi kujidunga peke yako ama mtu anakudunga?
Niliwahi. Mwenzako mnakuwa wawili, wakati mwingine watatu, mtu anakuchomeka kwa sababu inatakiwa uchomeke vizuri kwenye mshipa ili kusudi ingie bila shida. Tembea kwenye damu sasa, mwili mzima unakuwa unapata.
Sasa nani anakuwa akiwafundisha vile?
Ile
Manake mambo ya mishipa hayo tunajua ni madaktari. Na maana kwenye madawa ya kulevya kule kuna madaktari, lakini madaktari feki.
Na kama nilivyosema, katika mambo ya makundi unakutana na ushauri wa kila aina, unakutana na wengine ni wazoefu. Kumbuka mimi hapo ni mpaka naingia kwenye huo mlolongo ni baada ya kuwa natokewa na vile vituko usiku. Sasa ili niwe salama katika kutafuta ushauri, ndo nikakuta nimeshauriwa kutumia sigara. Sigara haikutosha, nikaingia kwenye bangi. Na baadaye sasa bangi ndo nikakutana na mtu anachanganya vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuonja na mimi nikakolea. Sasa kukolea sasa kwa sasa kwa rosto, inabidi sasa iwe zoezi endelevu, kwa sababu ukikosa unahisi kama unaumwa.
Na yule bosi wako aliweza kujua unachokipitia?
Bosi wangu kama bosi wangu alijua kwa baadaye sana. Na sikukiri kabisa moja kwa moja kwamba hili nafanya. Mpaka baadaye sana ilichukua miaka kama mwaka, nafikiri mwaka kama na miezi kadhaa ndo akagundua. Na kugundua kwenye aligundua baada ya kuwa mama mimi natumia vile vitu alafu nalala. Nalala usingizi wa kupitiliza, wakati mwingine wanakuja mpaka wanafungua duka wanaendelea na biashara, mimi nimelala tu.
Eh?
Sasa ndio wakafanya tukasema huyu jamaa sasa hivi anavuta.
Hatari sana mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni Shedrak Mabula. Kumbe vijana wanajiingiza kwenye misokoto ya bangi, dawa za kulevya kutokana na yale wanayoyapitia, na hapa yeye anakuambia alikuwa akitokewa na majini. Yale majini uliweza kutambua kwamba hili ni jini la kike au la kiume?
Mara nyingi mimi nilikuwa naona ni wa kiume kwa sababu si unasikia sauti. Sauti mtu anayekusemesha, ukiangalia mazingira yako unajua kabisa huyu ni japo inahitaji kwa sababu akili kwanza inakuwa kama vile imeyumbishwa kiaina.
Ni mwanaume.
Mara ya mwisho sasa wakati naendelea na hilo zoezi baada ya kuwa imekuwa shwari, nilijikuta sasa najifundisha magari usiku. Kuna siku nakumbuka nikiwa na taxi fulani, hapo ndo nilikuja nikabeba jini wa kike. Alikuja pale akaniambia basi nipeleke sehemu ya disco ilikuwa inaitwa Bwawani,
Zanzibar hiyo.
Zanzibar hiyo. Akaingia sasa, alipoingia akakaa viti vya nyuma, ikanukia perfume sana ambayo sijawahi kuisikia. Nikaendesha gari vizuri tu, lakini cha ajabu kila nikiendesha gari nilikuwa siwezi kugeuka. Kila ukitaka kugeuka kuangalia nyuma, mwili unakuwa mzito. Nimeendesha gari mpaka Bwawani, namwambia hatupigi story kimya.
Hapo ampigi story.
Mimi nafungulia tu muziki kidogo. Sasa mpaka nafika Bwawani, mimi nishasimamisha gari, namwambia tayari nishakufikisha, ndo naweza kugeuka nyuma sioni mtu. Na hela kashaweka kwenye kiti. Kiukweli hiyo hela sikuweza kuichukua, ilikaa sana siku nyingi sana, ilikaa sana, sikuweza kuichukua. Mpaka siku moja nikaamua kuiweka mafuta hiyo hela. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilijiuliza mpaka leo sipataki majibu. Alikuwa ni nani nilombeba? Ni kweli harufu ya perfume na sauti tuliongea, tukapatana bei, lakini mpaka nafika gari mimi nimesimamisha, milango imefunguliwa saa ngapi? Na kwa nini wakati anaingia nilimuona ni kama mwanamke vizuri, tukajipamba mrembo, na wakati wa kushuka ameshuka shukaje?
Mrembo
Hilo ndio swali ambalo najiulizaga. Kwa sababu sikujua.
mpaka leo hukujua alivyoshuka. Ulivyoenda kusimulia rafiki zako pale.
Nilisimulia rafiki zangu wengi walisema kwamba mimi ni mwongo na wadanganya, haiwezekani. Lakini haikuwa peke yangu tu. Siku moja pia rafiki yangu naye alimtongoza binti, alipomtongoza binti wakaelewana. Yule binti akasema mimi nitakuja nyumbani. Utakuja nyumbani vipi kwani unapajua? Sasa mimi nitakuja, simeshakuahidi kwenu unapajua. Sasa cha ajabu kweli, huyo binti baada ya kurudi yule kijana nyumbani alimtokea bafuni.
Jamaa yuko bafuni anaoga.
Sasa anaoga, ni mimi nimekuja sasa unasemaje?
Ehe.
Ilibidi azimie. Baada ya kuja kurudi fahamu ndo anarudi kijiweni anatusimulia, bana, kilichokutokea wewe kweli naanza kuamini ni kweli. Kwa tukajikuta sasa tunajikita kwenye vilevi kwa sababu ya kujihami.
Ehe.
Wengine mpaka walikuwa wanafunga mifupa ya nguruwe kwenye suruali. Yaani ni mradi majanga. Unajua ushauri bana. Ushauri unapotokea kila mmoja anajaribu kuutumia ili si abaki salama. Kwa hiyo maisha hayo niliendelea nayo kwa muda sana.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hiyo ni sehemu ya kwanza. Kesho tutaendelea na sehemu ya pili ya simulizi ya Shedrak Paul Mabula ili tujue wanapoweka ile mifupa ya nguruwe nini kinatokea.